Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza, unashinda.
Siku moja baada ya kuchaguliwa uenyekiti wa Chadema mkoa wa Kagera, bosi wa zamani wa Chama cha Walimu Tanzania CWT Gratian Mkoba amesema ataanza na mambo sita ikiwemo kuamsha ari ya wanachama wa chama hicho. Mengine amesema ni masuala ya kikokotoo, katiba mpya, tume huru, bima ya afya, elimu itakayoyatekeleza kwa ushirikiano na viongozi wenzake wa mkoa wa taifa wa Chadema. Jana Jumapili ya Machi 24 mwaka 2024, Mkurugenzi wa Mawasiliano, Itikadi, Uenezi na Mambo ya Nje wa chama hicho John Mrema alimtangaza Mkoba kushinda nafasi hiyo baada ya kupata kura za ndio 50 kati ya 55 za wajumbe waliohudhuria mkutano huo. Katika uchaguzi huo uliowachagua pia viongozi wa mabaraza ya wazee, vijana na wanawake wa chama hicho pamoja na katibu mkuu wa mkoa. Mkoba alikuwa mgombea pekee wa uenyekiti baada ya mshindani wake Justus Basheka kuenguliwa na kamati ya usahili kwa sababu mbalimbali. Akizungumza na Mwananchi Digital leo Jumatatu Machi 25 mwaka 2024, Mkoba aliyewahi kuwa rais wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA amedai kuwa demokrasia iliyopimwa miaka kadhaa ilipita ilishusha morali ya wanachama wa chama hicho mkoani humo, sasa anakwenda kuirejesha.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza, unashinda.